Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Nipo attentive kufuatilia kampeni za uchaguzi mdogo wa Olkalou, mahala ambapo atakayeshinda atajaza pengo ambalo liliachwa naye Kiarao. Sasa mtazamaji wangu, UDA tunajua kwamba ipo na support kidogo upande wa Olkalou when it is compared to DCP. UDA inatumia pesa mahala ambapo inawaita wananchi wanaenda kwenye mikutano yao, but I'm so keen and attentive. Kuna picha ambazo zimeweza kuchapishwa na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru na Faith Gitau ambao walikuwa na mkutano upande wa Olkalou wakimpigia kampeni bwana Mchina Nyaga ambaye ni UDA party candidate. Picha kama hiyo ambayo unaiona hapo mtazamaji wangu ndio imefanya nimeweza kuleta haya mazungumzo hapa. Akina mama waliitwa kwenye mkutano, na unaelewa mikutano ya serikali kama hii wananchi wanalipwa, lakini ilipofika zamu ya kupigwa picha na kiongozi kuzungumza, akina mama wakalala. Angalia hapo, hawataki kuonekana kwenye kamera, hawataki kabisa, kwa sababu wanajua kitu ambacho kiliwapeleka pale. Wanajua kitu ambacho kiliwapeleka pale ni kukula pesa za serikali, lakini kura ni kwa mwingine. Angalia tu, be keen. Alafu ukitaka kujua kwamba wananchi hawa wamechoka na viongozi ambao wako upande wa William Ruto, this is hiyo picha ya pili hapo. Nataka nikuonyeshe. This is Anne Waiguru speaking. Ile picha ama huyo speaker mwenye anazungumza mwenye kwa katikati, yule mama, this is Anne Waiguru. And the crowd is not even attentive. Wamelala, wameinamisha vichwa. You know, kipindi ambapo tulipokuwa shuleni, mambo ya Kiingereza tulifundishwa, Kiingereza na Kiswahili tulifundishwa, ukitaka kujua kwamba the speaker mwenye anaongea watu wanamsikiliza, unapata kwamba the crowd is attentive, wale ambao anazungumza na wao wako attentive, wanamsikiliza. But when you are speaking na unapata kwamba wale ambao unazungumzia wameinamisha vichwa, wengine wanafinya simu, just know that they are bored with you. Hebu niambie wewe ni mhubiri ama wewe ni mwalimu, unafunza pale darasani, wewe ni mhubiri, unatoa mahubiri kwenye kanisa, na kipindi ambapo unahubiri wale ambao unahubiria they are not even attentive. Wengine wamelala, wengine wanafinya simu, wengine wanaongeleshana. Maybe your topic is very boring. The topic ambayo Anne Waiguru maybe alikuwa anaambia kina mama, it was boring. But kuna mambo mawili matatu ambayo unapaswa kujua kutoka hapa. Kindly ninakuomba usubscribe. Ukisubscribe una piga hatua moja mbili tatu ya kuendelea kusapoti hichi kituo.
Namba moja, kitu ambacho unapaswa kujua, hii topic ya two term wananchi hawaitaki, and I'm 100% sure Anne Waiguru was speaking about that one. Sasa unaambia wananchi ambao wamechoka na gharama ya maisha ambayo iko juu kwamba William Ruto ni two term. Unaambia wananchi kwamba William Ruto ni two term kipindi ambapo kuna pesa ambazo zinapotea kutoka eCitizen. Unaambia wananchi kwamba William Ruto ni two term kipindi ambapo hakuna kazi katika taifa letu la Kenya. Barabara haziundwi. Kitu ambacho tunaweza tukaambiwa ambacho wamekifanya ni kujenga nyumba za affordable houses, na huo ni ushuru wetu. Na hizo nyumba za affordable houses we are not even sure iwapo wale ambao wameweza kuzinunua watazimiliki in the next 10 years or 20. Tujui. Sasa kipindi ambapo unaambia wananchi kwamba Ruto ni two term na hakuna kitu ambacho amekifanya, wananchi wanakuangalia tu hivi, wanaona kwamba hakuna kitu ambacho unaongea cha muhimu. Wacha walale, wasubiri wakati uishe, wapewe pesa zao, warudi nyumbani. Namba 2, wananchi wanaambiwa kwamba Ruto ni two term kipindi ambapo mtoto wao Rigathi Gachagua hajaweza kupata haki kutoka mahakamani. Tusemezane tu kweli, hajapata haki kutoka mahakamani. Juzi tu mliona jinsi ambavyo mahakama iliweza kutoa uamuzi. Wanasema eti kwamba Gachagua alikosewa, alipwe milioni 50. Kipindi ambapo wanasema eti kwamba impeachment haitaondolewa, lakini wamegundua kwamba Gachagua aliweza kukosewa. Kitendo hichi kiliweza kukasirisha wananchi. Namba 3, wananchi hawa hawataki kuonekana wakiwa kwenye mikutano ya UDA because they fear being victimized. Siku za hivi karibuni umesikia wale ambao wanalalamika, oh, sijui niliita mtoto wangu William Ruto, majirani wananiona tu hivi wananitoroka. Siku za hivi karibuni umeona wengine wakiwa na wanalalamika kutoka kwa vyombo vya habari eti wamechomwa na maharage moto. Kwa nini? Eti wao wanapigia William Ruto kampeni. Sasa hata hao wananchi wa Olkalou, they know the ground ni one term. Of course wameenda kuchukua pesa. Wananchi wako na hasira, they want to teach William Ruto a lesson. But wananchi hawataweza kuelewa kwamba ulienda kutafuta pesa. Wataona kwamba ulienda kuwasaliti. Kwa hivyo ndio wananchi walienda kutafuta pesa, wanakula kwa William Ruto, kura ni kwa wengine. Lakini they fear being victimized. Na ndio maana unaona wamejificha, wameficha nyuso zao. Wanaogopa kukuwa victimized. Number 3 or number 4, automatically utajua kwamba wananchi hawataki UDA eneo la Mount Kenya. When you are proud of something, you just show it to the world. The way I'm proud of my country, Kenya. Ndio maana niko na hii kitu hapa kwa mkono. Despite that tuko na uongozi mbaya, I'm proud of being a Kenyan. Sasa iwapo hawa wananchi wangekuwa proud of UDA, of two term, hawangekuwa wanajificha namna hii. They are there to make money and go home. I don't know what is your take. That is my observation.
Mount Kenya, William Ruto ni heri asahau kabisa. I don't know what is your take.